We claim but Kenya is like stagnant water breeding mosquitoes. Hospitals of corruption with no medicine. Doctors with warehouses full of drugs. Yet the people suffer. Wana Gen Z, listen to me, prophet of fire. Since uhuru tumepata baba kila mara, lakini uchungu ajuaye mama si baba. Baba anapenda asali kuliko nyuki mwenyewe. Wananchi wanabaki na maumivu, na chumvi ikizidi chakula kinakosa ladha. Wamecheza mchezo wa kiti cha enzi, from ruling to opposition, lakini vizazi vijavyo vitahesabu gharama. Kenya ingeweza kuwa Singapore, Malaysia, Rwanda, lakini tumekwama kwa mto wa ufisadi. Martha Karua, mama wa Kenya, Iron Lady, simama kwa vizazi. Martha Karua, mama wa Kenya, sacrifice ya kweli, sio ahadi za hewa. Martha Karua, mama wa Kenya, Iron Lady, simama kwa vizazi. Martha Karua, mama wa Kenya, sacrifice ya kweli, sio ahadi za hewa. Walisema uchungu wa mama ni mzito kuliko kisu cha baba, na kweli mzazi mama hufanya kila kitu kwa watoto wake. Kenya inataka mama sasa, sio Subaru za starehe, sio wanasiasa wa kupiga porojo, lakini mama mwenye mikono ya chuma, mwenye sauti ya haki kwa wote. Shida ya wana Kirinyaga haijulikani, kile mbwa anabweka ni kitu kondoo aliona zamani, na kanena kimya. Wana Gen Z, siku ikifika